Tumalize na hili la Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwa dakika moja tu.
Anasemaje? Anasemaje?
Anasema Afrika pamoja na kwamba inaweza ikatengeneza miundombinu, ikatengeneza barabara, ikaweka viwanda, kama haiwekezi kwenye ujuzi kwa vijana,
Ndio. Kila kitu kakiweka. Shughuli hamna.
mambo hayataenda. Anasema bana, kuwa na vijana wengi si faida yenyewe.
Ndio.
Faida hiyo hupatikana pale wanapopata elimu bora, ujuzi na ajira zenye tija.
Ndio.
Bila hivyo wanaweza kuwa mzigo kwa jamii. Mpaka kufikia 2030 kwa mujibu wa Rais Kikwete, kutakuwa kuna ajira milioni 230 za kidigitali Afrika. Lakini hizo anasema haziwezi kutumika kama hamna ujuzi kwa hao vijana.
Ni kweli kabisa. Na hiyo imekuwa hoja kubwa sasa hivi. Afrika kaka ina vijana. Afrika ina watu bilioni 1.5. Asilimia 70 ni vijana.
Vijana.
Lakini je, kuwa na vijana tu inatosha? Jibu ni hapana. Hawa vijana wanahitajika kuweza kufanyiwa capacity building, kujengwa. Sasa vijana wanawajenga wapi? Ni rahisi sana kujenga flyover, lakini ni ngumu sana kujenga watu.
Rahisi mno kujenga flyover.
Ni rahisi sana kujenga flyover, lakini kujenga watu ni kazi.
Kujenga watu ndo kazi. Kazi.
Watu wanajengwa kwa gharama, kwa muda. Sawa, kuna mataifa yamejenga watu takriban miaka 30. Okay, Mwalimu Nyerere amejenga taifa Tanzania karibia miaka 30. Kwa hiyo kujenga watu ni kazi. Sasa hivi utasema vijana wanatakiwa wapewe skills gani? Moja, sasa hivi kuna masuala ya AI, si ndio? Masuala ya teknolojia. Je, hawa vijana huko wanaposoma wanaelewa mifumo ya teknolojia?
Wanajengwa.
Teknolojia haitoshi. Sasa hivi dunia ya ushindani, wana uzalendo? Wana nini? Wana uzalendo? Je, hawa vijana wana uvumilivu? Resilience. Sawa? Je, hawa vijana wanavumilia?
Wanavumilia.
Hawa vijana kwa mfano ukiwaangalia wanaweza kuvumilia kuto kushawishiwa.
Yes.
Sawa? Labda na masa ya watu fulani ambao kwa warubuni dhidi ya kutendea vibaya maeneo yao.
Wakaingia kwenye
Kwa hiyo sasa anaposema kwamba kuwa na vijana sio hoja, ni hoja msingi kweli. Kwa sababu ni kweli Afrika kuna vijana
Hoja ni ujuzi.
Lakini wana ujuzi.
wana ujuzi.
Huo ndio ukweli bwana.
Sawa.
Tuwekeze kwa vijana, tuweke ujuzi.
Sisi tuhitimishiie hapa.
Tuwekeze kwa vijana.
Najua mwalimu huna swali la leo.
Ah, sina swali.
Sisi tuondoke. Tukirudi hapa itakuwa ni time nzuri kwa ajili ya leo.
Na ieleweke, mimi nimemshikia tu mwalimu wangu, amenichagua wenzangu.